Yes, hatimaye tena ya paa wasema ni Lula Master of the Mask. Lakini sasa si tumeita Master of the Mask tu, kisha tunaweka muktadha ambao unazidi kuwa bomba zaidi. Hii hapa kazi ya ndugu ya kitengo pale DC Production na baba la baba ndo unasababisha zaidi. Tuko na episodi safi kabisa, wasema ni episodi ya 5. Chuma bomba sana ya paa. Hii inatokea kwetu tu. Sasa nini hatima ya Prince baada ya kutoka katika maeneo ya ibada na kuingia katika eneo la kijiji? Hai sasa vipi hatima yule kijana ambaye kwa sasa inasemekana yeye ndo Prince baada ya kuachiwa mavazi na mtaalamu ndani ya nyumba? Hai tena vipi ni hatima ya kile kikosi ambacho kinaingia katika ile eneo kwa ajili ya lengo la kwenda kumbeba Prince, ikiwa ni makubaliano ya miaka 10 iliyopita dhidi ya mfalme kwamba pindi ambapo atamhitaji Prince awe chini ya utawala wa Python Group lazima watamchukua. Na alikuwa ni makubaliano ambayo babake aliomba tu pindi ambapo bwana mdogo alipozaliwa kuna shida fulani alipata. Lakini hapa picha kisha unazidi kusonga nayo utawala bintibu, lakini pita kwanza katika episode ya kwanza. Tofauti na hapo utaambaamba sana kuelewa story. Hii hapa inaitwa Lula Master of the Mask, lakini sisi tunaita The Mask. Inatokea kitengo pale, tuko na habari ya Python Group bila kumsahau Master Dam Duck. Hii hapa kwetu sote, au sio? Hebu tuguze katika episodi safi ya 5 pale ambapo tulishia katika episodi ya 4. Hicho ni kizaazaa tu ambacho tutazidi kutamba nacho zaidi. Hii hapa yente yente. Basi kilikuwa ni kipindi ambacho binti ambaye anafahamika kwa jina Ledian aliweza kumsaidia mkali kuepukana na lile janga. Hai sasa pindi mkali alipomwangalia binti huyu kwa mara ya kwanza tu, alihisi kuna kitu ambacho kimesaundi tofauti zaidi katika moyo wake. Alikuwa ni mtu ambaye kama amepigwa na butwaa tu juu ya uzuri wa binti anavyoonekana. Hii hapa tunazidi kusonga zaidi. Sasa katika eneo ambalo itakiwa waombe kwa ajili ya masuala ya mvua, mzee anaambia kwamba Python Group wako around hapa, kwa wanamtaka dogo. Anasema lazima tuhakikishe tunatafuta njia ya kumweka dogo katika eneo salama zaidi, lakini pia kuwa makini kwa saizi hatuna chaguo zaidi ya kumtumia Chunseon kama ndo lile prince. Lakini dogo yuko nje. Basi mzee alianza kupiga maombi taratibu. Lakini sasa kitu ambacho alikuwa anaomba kwa wakati huu, alikuwa anaomba sana maisha marefu kwa mtoto wake, kwa ndo pekee aliyesalia. Hai sasa mwamba, kumbuka kuna mzee ambaye anamtafuta, anafahamika kwa jina la Wushin. Alimwambia binti ya kwamba yeye ni mtu ambaye anafanya kazi ya kuuza vitabu vyenye simulizi za kishujaa zaidi. Hii ilimfurahisha sana bibie, lakini pia alisema na uwezo wa kusoma vitabu ambavyo vimeandikwa kwa lugha za kigeni zaidi, yaani lugha za kimagharibi. Kuna kitabu ambacho kinaitwa World Geography. Binti baada ya kuona kitabu hiki alimuuliza nini ambacho kinakusumbua? Mambo alisema kuna mtu anamtafuta. Lakini bibie pia alimwambia kitu kimoja tu, je, ya mtu ambaye anamtafuta kwa sasa yeye ni mwalimu wake. Lakini pia binti aliweza kujitambulisha kwa jina lake kwamba anaitwa Miss Gahun. Sasa bibi alirejea katika familia ya bwana mdogo ambaye alikuwa ameletewa kizaazaa sana huko. Mama alikuwa anajaribu kumshawishi sana kijana wake, lakini mzee alivyokuja alikuja na mahasira sana. Aambie ndo umesababisha kila kitu kiweze kupotea. Akasema nilikuamini ila umeleta hasara. Lakini binti alimtuliza mzee akudai ya kwamba kwa sasa huyo kijana ana uwezo mkubwa sana wa kusoma, na hata hivyo mwalimu wao anasema kuwa yeye ni genius kutokana na uwezo mkubwa wa kuweza kutunza kumbukumbu. Hasa bwana mdogo akiwa anamsubiri binti hapo, kutana na mlevi mmoja hivi, akampa kibuyu chake cha pombe. Bwana mdogo baada ya kunywa akaambia, umaliza pombe yangu yote. Yaani kwamba mzigo alipewa ulikuwa Peru, lakini sasa mtu anasema bwana mdogo amemaliza mzigo wake wote. Hii hapa Master of the Mask ya The Chosen One. Basi baadaye binti pamoja na ule mkali waweza kukutana tena, lakini sasa bwana mdogo alimind sana mshikaji, kwa sababu ndo aliyeleta majanga katika eneo lile la maji. Ilikuwa ni safari ya kwenda kwa mtu ambaye inasemekana ni mwalimu anatafuta na bwana mdogo, anamwita Master Wubu. Bwana mdogo baada ya kufika katika ile eneo alianza kusita kutokana na CV za mtu huyo na mazingira ambapo mtu huyo anapatikana, ilianza kumshangaza sana. Ilikuwa ni katika nyumba ambayo kiukweli ina mpangilio wa rafu zaidi, lakini waingia ndani ya kukutana na vitabu mbalimbali. Lakini sasa alipofika bwana mdogo alipata mashaka zaidi, anasema kwani ndo huyu unayemtafuta?
Mkuu wa chuo cha Songkwan. Anasema yes, mimi ndo mwenyewe naitwa Wubu. Lakini sasa alipoonyeshwa kile kitabu ambacho kimebakia kopi moja Josu nzima, ilimshtua sana mtu huyo. Sasa ni kwa nini mtu huyo ameshtuka? Bwana mdogo anamtafuta mtu huyu kwa sababu anajua kuna muunganiko juu ya ule ugonjwa aliyekuwa anaumwa na msaada ambao alipatiwaga na mtu huyo. Bwana, hiyo hapo ni katika episodi safi kabisa ya sita. Ya tano, eh? Ya tano. Tukutane basi katika episodi ya sita ili kwenda kuenjoy kizaazaa zaidi. Kwanza ngoma ndo kwanza iko Peru, iko mpya zaidi. Haya ni baadhi ya matukio tu ambayo utakutana nayo katika episodi zinazofuata. Kwa dude ni kwamba ndo kwanza inaanza kuchemka taratibu. Hakikisha unazidi kuungana nasi kwa kulike, kucomment, kushare na kusubscribe, na pia kisha unaifanya mambo yanayofikia wadau wengi ili kutupa nguvu ya kufanya tuendelee kuisogeza hii hapa picha. Lakini sasa kama pia unahitaji hapa picha ambayo imepigwa katika mfumo wa lili kabisa, yaani mfumo sahihi zaidi na sio recap, cheki na namba ya simu ya hapo juu ya 0686 41 40 59. Hiyo itakusaidia ipate hapa picha popote nje na ndani ya Tanzania ambayo imepigwa na madj wakali wote. Ila kwa mfumo wa recap tutaenda nazo hizi taratibu, kwa sababu hizi mambo zina masuala ya copyright, kwa hiyo huwezi ukaupload ikiwa complete. Sasa uje njoo pale inbox tu andika namna hii, nahitaji Master of the Mask ambayo imepigwa na DJ yoyote yule wa Tanzania, alafu tutakupa mwongozo ambao utakusaidia kuweza kuipata picha ikiwa katika hali ya usahihi zaidi. Hii hapa ilikuwa ni sound ya Falu DJ, niite Baba la Baba. Mimi natokea kitengo pale Lesi chao, naomba nikuache na kiwagizo hiki hapa cha sehemu inayofuata ili ujue nini ambayo tajiri kati ya yale ambayo yamejificha katika burudani bomba sana. Hapa picha tuko nayo taratibu, lakini tutahakikisha tunaimaliza. Kwa hiyo tulia, fuata utaratibu, kuwa mpole ili mambo yaendelee kupikwa taratibu na iweze kuiva ikufikie katika muonekano ambao utakuwa ni angavu zaidi. Hii hapa Master of the Mask. Hebu nikuache na kionjo hiki hapa